Ita, nataka uite kama mtu aliye hai. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa kila nitakapokanyaga udhihirisho wa nguvu zako utaonekana, utaonekana. Sitaonekana mimi, ila wewe mwenye nguvu uliye ndani yangu. Ninaanza kwa upya, naanza kwa upya, naanza kwa upya, na neema yako ikaambatane na mimi. Pe Bwana makofi.
Lile andiko linasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Ni mstari wa 4. Hebu nisomee.
Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Bwana anatafutwa na nguvu zake. Na hilo neno linalotumiwa sasa, makini hapa kwenye hii Agano la Kale walikuwa watumii dunamis, makini iliandikwa Kiebrania, lakini that is what I'm talking about. Mungu anatafutwa, zinatafutwa na nguvu zake. Hey, I have a problem now.
Na shida sasa.
Mwangalie jirani yako. Rwegasila anataka kutuchanganya. Nataka niongelee hizo nguvu. Bila nguvu walokole hatuwezi fanya kitu. Tunahitaji nguvu. We need that power. Wengine wanaita anointing, but I'm talking about that power. Na kanisa lililokosa leo limekosa nguvu, limekosa watu wenye nguvu. Wamekuwepo wa kutafuta, tafuta mtu mwenye nguvu za Mungu, aliyetembea na uwezo wa Mungu. Not only you have the Holy Spirit, but we can see his power in you.
Sio tu Roho Mtakatifu, ila tuone nguvu zake ndani yako.
Kilichofanya Yesu aende nyikani siku 40, alikuwa anazitafuta hizo nguvu. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu, yes, and your power. Na Biblia inaniambia aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje. But there is time that God wants his power to be manifested in you.
Kuna muda Mungu anataka nguvu yake idhihirishwe ndani yako,
Na hiyo lazima ifike mahali mlokole aelewe kwamba I need to walk with power.
kwamba anahitaji kutembea na nguvu.
Nisitembee tu kawaida, bali niwe na nguvu. Ukiisoma Luka sura ya 24, nadhani mstari wa 49, nisomee pale. Yesu anawaambia wanafunzi wake, amekaa nao miaka mitatu, ametembea nao, amewafundisha vitu, lakini sikia maneno Yesu anawaambia. Luka anaisema vizuri, Mathayo na Yohana wanatoa neno moja, lakini Luka anaisema vizuri. Hebu iweke 24:49, nisomee.
Biblia inasema, tazama naleta juu yenu
Yes. Tazama naleta juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini.
ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Anasema hii sasa ya Kiswahili inatumia tena uweza, lakini ukisoma ya Kiingereza NIV inasema until you are clothed with power.
Anasema hata mfunikwe na nguvu.
You are clothed with power. Yesu amekaa na wanafunzi wake miaka mitatu, kawafundisha kufanya mambo makubwa. Ukisoma ile nadhani ni Yohana, nadhani ile Yohana 9 si 10, akawatuma 12 ile, akawatuma waende wawili wawili, akasema nimewapa nguvu. Biblia inasema I have given you power. Kuna mahali anasema power and authority, nguvu na mamlaka. Ukisoma ile Luka 10:19 inasema nimewapa, ya Kiswahili, sorry kwa wale tunaopenda sana Kiswahili, ya Kiswahili kuna saa huwa inayakosa yale maneno. Kwa nini mara nyingine tunaenda mpaka tunatafuta maana ya Kigiriki? Kwa sababu tunatafuta halisia nini kilisemwa. Luka 10:19 inasema I've given you authority, nimewapa mamlaka. Ile nyingine inasema nimewapa authority and power, nimewapa mamlaka na nguvu. Unatakiwa uwe na mamlaka alafu uwe na nguvu. Ili kufanya mambo ya Mungu unahitaji nguvu. Mwangalie jirani yako, mwambie hata kuishi maisha matakatifu unahitaji nguvu. Miaka 500 kabla Yesu kuja duniani waliinuka watu, mmoja wao aliitwa Buddha. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake walimuita Buddha. Wangapi wamewahi kusikia habari za Buddha? Na Ni dini, tena ni dini kubwa, iliinuka miaka 500 kabla Yesu hajatokea duniani. Na huyu mwalimu alianzisha Buddha, alikuwa na philosopher, alikuwa ni philosopher. Yeye alikuwa na mambo mengi anayojua. Alijua kwamba ni mmoja wa watu aliongea kwamba usichotaka mwenzako akufanyie na wewe usimfanyie. Nimesikia hiyo theory alisema Buddha miaka 500 kabla Yesu hajaja. Na alifundisha vitu vingi. Aliongea kwa habari ya watu kupendana, aliongea habari ya watu kuishi kwa amani, aliongea habari ya watu kuishi kwa kupeana vitu, aliongea habari ya watu kujaliana, na watu wakamwamini, na akapata kundi kubwa, na watu wengi wakamuita nabii na wakamfuata miaka 500 kabla Yesu hajaja duniani. Aliinuka mtu mwingine anaitwa John Shock. Yeye alikuwa ni Mchina, akaleta meditation. Ana yeye aliongea theology, aliweka philosophy, akasema watu wanatakiwa wawe wema, na yeye akarudia hiyo sentence, usichotaka mtu akufanyie na wewe usimfanyie, na akapata wafuasi na watu wakamfuata na wakamwamini, maana aliongea vitu kama vile vina maana. Alipokuja Yesu Kristo miaka 100 baada yao, akaongea kwa habari ya watu kupendana, mpende jirani yako kama adui yako. Yeye ile theory akaibadilisha, akasema hivi, alisema Yesu, do unto others what? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Right? You love your neighbor as you love yourself. Yeye akaiweka hivyo, ikawa positive. Sio tu mfanyie mtu ambacho wewe unataka kufanyiwa. Inawezekana wewe unataka kufa, kwa hiyo ukamuua mwingine sababu wewe unataka kufa. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Akaipa viwango ile theory. Lakini Yesu hakuishia hapo hapo, maana wale wote waliwaambia watu wafanye vizuri, ila walikuwa hawana nguvu ya kuwafanya watu wayaishi hayo maisha. Yesu alipokuja ametupa nguvu zaidi ya kuambiwa tu kufikiria, zaidi ya kuwa theory, zaidi ya kuwa vitu vinavyovisoma tu. Sasa ni nguvu inayokuwezesha. Bishop hawataki kunielewa. Unayo nguvu inayokuwezesha kumpenda jirani yako. Unayo nguvu inayokuwezesha kuwapa watu vitu. Sema amen. Issue sio kujua. Issue sio kuwa na theory. Issue sio kufanyaje. Issue ni kuwa na hiyo nguvu ya kufanya hicho kitu. Ndio maana Biblia ikasema ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo ukiwa na nguvu hautazimia. Issue sio kwenda kuombea watu. Issue sio kuombea wagonjwa. Issue sio kuombea biashara yako. Issue ni nguvu ya kuiombea biashara yako. You need power. Wakristo lazima watembee na nguvu. Hivi tumemaliza kuisoma ile Luka 24:49. Inasema uweza. Tusome Matendo 1:8. Hawa ni watu Yesu ametembea nao, lakini hawaruhusu bado. Alipowatuma wawili wawili, aliwapa nguvu, akawapa uweza. Na walipoenda, kwa sababu walikuwa na nguvu na walikuwa na uweza, waliona Mungu akifanya vitu vya ajabu. Waliona vipofu wanapona, waliona mabubu wanaongea, waliona viziwi wanasikia, na walirudi wakamwambia tumeona vitu vya ajabu. Hawakujua alikuwa amewapa nguvu ya muda. Haleluya. Akiwa anaondoka, mtu akiwa anakufa au akiwa anataka kuondoka, yafuatilie sana maneno anayosema. Si hata nyinyi mnaamini hivyo? Ukiwa na mzee wako alafu anataka kufa, afu kuna vitu anavisema sema, wengi tunaamini hivyo ni vya msingi sana vya kuzingatia. Amen. Yesu akiwa anaondoka, vitu alivyokuwa anaviongea vilikuwa ni vya kuzingatia sana, maana ilikuwa ni kama uhusia. Ndio hiyo Luka 24:49 anawaambia wanafunzi wake, anasema God bless you. Anawaambia nitawavika nguvu. Nimewaambia habari za kunihubiri, nimewaambia habari za kwenda kufufua wafu, lakini mnajua tu sasa hivi inakuwa kama ni kitu kiko kwenye akili tu. Mnahitaji nguvu ili mkienda muone mambo yakitokea. Na nikwambia Hata shetani haogopi mtu mwenye maneno matupu, anaogopa mtu mwenye nguvu. Wewe unadhania kila mtu anasemaga ushindi kwa jina la Yesu watu wanashindwa? Watu wanasemaga ushindi kwa jina la Yesu na watu hawashindi. Kwa sababu issue sio kusema jina la Yesu. Issue ni ile upepo linaweza hata likauliza, Yesu ninamjua, Paulo ninamjua, wewe ni nani? Maanake nimeona hakuna nguvu. Hebu soma hiyo Matendo 1:8.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Biblia inasema tutapokea nguvu. Tunampokea Roho Mtakatifu, kwa maneno mengine na nguvu zake. Dunamis. Kuna vitu kwenye maisha yako havitaonekana vikifanikiwa mpaka umejua kuitumia nguvu iliyoko ndani yako. Kwa sababu ulipompokea Roho Mtakatifu alikuja na nguvu. Kwa nini walokole leo wanadanganywa, wanatembea na chumvi, wanatembea na mafuta, yani wamechanganyikiwa? Kwa sababu wanachokitafuta ni nguvu na waioni. Nampenda Apostle Maboya, anasemaga wewe mwenyewe ndio chumvi, kwa nini utembee na chumvi? Wakati hata mimi nikilamba saizi jasho langu hapa ni chumvi. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Kwa nini wameweka chumvi na uamini nyoka na nguvu? Wakati una mafuta ndani yako ni nguvu kuliko hiyo chumvi uliyoitoa Kigoma. Na kwa sababu wote watu wamezoea, wanaonaga nguvu. Unajua hata washirikina katika ulimwengu wa roho wanakujaga kama na nguvu hivi. Wanakujaga kama. Niliwahi kufanya kazi sehemu moja inaitwa Njombe. Wangapi wanatoka Njombe hapa? Ngoja nikupe story. Nimewahi kufanya kazi sehemu moja Njombe. Nilikuwa nimeokoka na nimhubiri na Biblia sana. Nilienda, nilikuwa nafanya kazi fulani ya nguzo za umeme. Na misitu misitu naikata napata nguzo za umeme. Sasa nilienda sehemu moja Njombe wanaita Lupembe. Nani anapajua Lupembe? Nikasogea mbele, kijiji kinaitwa Igombola. Anakuwa kufika Igombola. Nilipofika kule nikakutana na mzee mmoja maarufu sana. Sio vizuri kutaja jina lake. Amen. Nikanunua, alikuwa na msitu mkubwa wa miti ya eucalyptus ya hii milingoti. Nikanunua miti yake kama miti 400 iliyosimama, ambayo ni nguzo sasa, nguzo 400. Tunapeleka kule kwa sababu ni mbali sana, huko kuna vifaa maalum kwa ajili ya kuvuta. Unapozikata ile miti mnaivuta kuipeleka sehemu ambapo mnaichubua, kuipeleka sehemu ambapo mtaipakia kwenye masemi trailer, alafu mtapeleka mnakopeleka kwenda kuitreat. Si ndio? Kwa hiyo ni process. Kwa hiyo nikalichukua kwake hilo shamba la miti. Nikaanza. Wakati nachukua mimi nilifikia nyumba ya wageni tu. Nilipokuwa nimefikia usiku, wakati sasa si unajua watu mnazoeana zoeana. Watu pale, mtu mmoja akaja akaniambia umechukua shamba la mtu fulani. Nikamwambia eh. Kwa sababu nilikuta ukiliangalia kweli ni shamba. Na nikawa nashindwa kujua kwa nini wavunaji wa milingoti ya umeme kama mimi hawajaenda kuvuna. Shamba zuri namna hii, lina meremeta, lina milingoti iliyoiva. Kwa nini hawajaenda kuvuna? Akanifuata usiku, ndio nikajua kuna kitu. Akanifuata usiku, umechukua shamba la yule mzee, umeanza? Nikamwambia naanza. Akasema kuna tabia moja huyo mzee anayo. Nikamwambia tabia gani? Akaniambia huwa anauza miti yake, unampa hela lakini hauwezi kuitoa. Hauwezi kufanya nini? Hauwezi kuitoa. Sasa mimi nikaichukulia poa ile kitume tume, maana mimi hata mimi ni mtume. Manabii wanazaa manabii, mitume wanazaa mitume. Sema amina. Naamini na nyinyi ni mitume katika jina la Yesu. Bishop Masawe ni mtume, kwa hiyo lazima tu shembo ulipo ndani yako. Amen. Mbuzi anazaa mbuzi, kondoo anazaa kondoo, kuku anazaa kuku, Mtume anazaa mtume, sema amina. Mimi nikachukulia rahisi rahisi tu ile tena kitume. Watume watu tunarahisisha sana mambo yetu. Haleluya. Watume tuna baba anaisemaga unakuwa na soft touch, hautumii nguvu. Anasema baba anasema wainjilisti ndio kwa jina la Yesu. Sisi watume tunatamka tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wainjilisti baba anasema wanakemea sana, sauti kubwa. Naweza wakakutisha kwa sauti yao kadhani ni nguvu, kumbe kelele. Lakini mitume soft touch kama Yesu tu. Muache. Haleluya. Kwa hiyo aliponiambia kitume ile nikaanza wala sitaki hata kumsikiliza. Bwana huwa inatuchukua wiki moja kutoa nguzo 400. Wiki kutoa nguzo 400 wiki moja. Na huwa inatuhitaji kama mmekosa vile vifaa maalum, natumia hata matrekta. Na kwa sababu kule palikuwa ni mbali, kwa hiyo nilipeleka matrekta mawili yenye uwezo, nikijua hii kazi nitaifanya kwa wiki moja. Nilipopeleka kwanza trekta la kwanza, yule mtu hataka kufanya kazi. Siku amefika tu kwenye hilo shamba, trekta ikapasua pipe zake zote. Hajaanza kazi. Na pale akapewa umbea na watu. Mimi nimerudi kwenda kutafuta trekta lingine, nikakuta kishaondoka na trekta lake. Nikasema kitu gani? Lakini nikawa natumaini siku lingine linakuja, haina tatizo, acha huyo mwingine aje. Yule mwingine alipofika, aliposhuka kule chini, mvua sijui ilitokea wapi. Mvua ikanyesha, trekta jaribu kupanda alipandi, na lenyewe likapasua pipe na likalala huko huko. Mimi mwanzoni nilikuwa bado nikajua ni hali ya hewa. Au sio? Ni hali nini? Hivi ni vitu vya kawaida. Na kama kawaida yetu mitume, it are the simple people, watu wenye nguvu ila woga hawatakagi purukushani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikajua hii ni hali ya kawaida. Kwa nikaenda kulala, nikaanza kutafuta trekta lingine likamvute yule na yule atoke. Asubuhi nimefika pale nikakuta yule ameona kijua jua kimetokea kile cha mwanzo mwanzo, kapandisha trekta lake juu, ananiambia advance yako hii hapa, mimi kazi sitaki huku sipawezi. Nikajaribu kuunganisha kidogo, hapa kuna nguvu inashindana na nguvu nini. Sasa nilikuwa nimeenda na mwenyeji wangu mmoja na maneno maneno mengi sana, anaitwa William. Akaniambia, Apostle, hapa Apostle, inabidi tumuombe Mungu atusaidie. Mbona hii hali sio ya kawaida? Muombe Mungu, hapa kuna wachawi huku. Akaniambia asubuhi kabla hujafika amekuja mama na kama kirungu rungu, ameichora sura ya mtu ile rungu. Sawa? Ameenda amechoma kwenye njia hilo shamba katikati na ameiacha, twende ukaione. Akasema nini? Tukaenda kwanza nikakuta kirungu kimechorwa sura ya mtu, kimevalishwa sijui kilemba cha kusuka, kimewekwa pale. Akaniambia huyu mama mimi nimemuona anaweka. Na nikamuuliza kwa nini unaweka, alikuwa ongei, anaongea mwenyewe tu akaondoka. Mimi nimeshindwa hata kukitoa. Na zile hasira za kitume nikakipiga tu teke. Na upuzi huu. Sikuomba, nikachukulia simple tu. Chap piga nikasema mimi siwezi kushindana na mchawi. Mchawi ndio nini? Yaani una nguvu unauliza pale, mchawi ndio nini? Lakini kuna nguvu huko nje. Lazima na uwe na nguvu. Watu watakusumbua usipokuwa na nguvu. Na Yesu alijua tunahitaji nguvu. Maana tukienda na maneno matupu, Paulo akasema sikuja kwenu na maneno tu ya kuconvince akili, nilikuja na nguvu na dalili za rohoni. I came with power. Usituletee maneno tu ya kutuconvince. Wewe unakuwa motivational speaker, unakuwa mshawishi tu. We need power. Mwangalie jirani yako, mwambie mpendwa, dunamis. Iseme vizuri, dunamis. Walokole wahubiri Hizo wamekuwa motivational speaker tu. Wewe unatuambia mimi nimesoma fedha. Wewe unatuambia tu kanuni za fedha. Fanya kazi, chukua hii, kakope benki, hizo si kanuni za fedha. Unatutia moyo. Usitutie moyo katika kanuni. Tufundishe nguvu ya Mungu ambayo Yesu alilisha watu 5,000 mikate. Hiyo ndio power. Tufundishe nguvu, uweza. Hatuji kanisani kupewa principles za darasani. Twende mlimani tukasome. Hizo principles zipo. Wapo wamezifuata na wamefanikiwa. We are talking of power. Unatuletea kanuni za kwenye vitabu. Mimi nimesoma finance. Nikikusikia unanihubiria finance kwanza sikuelewi, kwa sababu nimefundishwa na maprofesa waliosoma hicho kitu vizuri. Wewe mhubiri unawaambia watu habari za kuwatia moyo, wafundishe nguvu ya Mungu, maana ndio uweza wa kumsaidia mtu. Kama principles zinasaidia tukasome wote. Kwani hakuna profesa anayejua kuvuta sigara inaleta kansa na anaona watu wanakufa kwa kuvuta sigara, alafu yeye bado anavuta sigara? Amekosa nini? Mwangalie jirani yako, mwambie amekosa nini? Amekosa dunamis. Issue sio maneno matupu. Lazima ziwepo nguvu na dalili za rohoni. Si tunaishi katika ulimwengu wa roho sisi, ingawa tuna mwili. Bwana asifiwe sana. Na kwenye huo ulimwengu kuna mamlaka, kuna principalities, kuna wakuu wa anga. Lazima uwe na nguvu. Ndio maana hiyo Luka 10:19 amesema nimewapa nguvu mkakanyage nge na mamlaka. Alijua huko nje kuna nge. Mwangalie jirani yako, mwambie ameanza kugonga. Ibada ya pili nitatoa ushuhuda mmoja hatari sana. Nje huko kuna nguvu pia. Usipokuwa na nguvu huwezi toboa. Hauwezi acha ulevi mpaka umepewa nguvu. Hauwezi acha kimada mpaka umepewa nguvu. Hauwezi hubiri injili mpaka umepewa nguvu. Kwa jina la Yesu shindwa. Usiku unasikia nimekuja nimekuniga. Huyu Yesu hana nguvu? Hapana. Wewe kuna mahali hujajua. Kuna vitu hujavitumia bado na unavyo. Your power dunamis. Nikajaribu kesho yake kupeleka matrekta. Vuta vuta na wewe. Nikaanza maombi kidogo. Nikaona hii siwe tabu. Usiku nikaingia kwenye maombi kidogo. Wakati naomba nikasikia upinzani wa hatari. Life kwamba huwezi fanikiwa. Nikaacha na kuomba nikalala. Mimi wasijaribiwaje, ukibipu mimi napiga. Ukibipu mimi nafanyaje? Nilikuwa nimeenda na rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana. Tulikuwa tunataka tufanye ile kazi pamoja. Ilipofika wiki naenda wiki ya pili, akaniambia mtume, mimi naondoka. Nikamwambia mtume, Mungu akubariki, mimi sitoki mpaka nimetoa mpaka nguzo ya mwisho. Mpaka nguzo ya mwisho. Nitakuwa last man stand wanaitwa. Yaani kama huyu mzee anaweza kunimaliza na nikitoka huku simtumikii tena Mungu. Kama nitashindwa kutoa hizi nguzo, nikitoka huku simtafuti tena Mungu. Na sasa kwa hasira, mitume tunakuwa na hasira zetu fulani. Nikasema siombi. Mimi na nguvu. Siombi. Yesu alipofunga siku 40, hakufunga tena 40. Alipokuja na zile nguvu alikuwa anafunga, lakini sio 40 tena. Unapima kazi iliyoko mbele yako. Unajua hii inahitaji siku 40, hii inahitaji siku 3. Nilipopima ile niliona haihitaji hata maombi. Inanitaka niwepo tu. Nikasema nitakuwa nasoma tu neno. Zinapanda. Wanalalamika, Anayempeleka huyu anaondoka, anatafuta mwingine mdogo mdogo. Siku moja nimepanda pale, nimekaa chini, sitasahau, nimeshika Biblia yangu nasoma, trekta linafanya kazi, linazikusanya zile nguzo, linapandisha juu. Ninawaangalia, yuko mtu wa trekta anayemsaidia na mkataji wa zile miti yuko kule chini, wanasaidiana, wanatengeneza njia, wanavuta. Kwa macho yangu ninaangalia lile trekta lilipanda kama kamlima hivi. Lilipofika pale juu, aliyekuwa anakata analikatia njia alikuwa pembeni yake. Nikiliangalia hivi lile trekta lilianguka. Lilipoanguka likawa linamlalia yule anayekata. Sasa mimi nilikuwa simuoni vizuri, maana lile trekta lilibinuka, na lilipobinuka kama mzaha, lilipobinuka namna hii likapitiliza, si wawili wapo kwenye trekta, likawafunika, manake lenyewe likawa juu. Ninaangalia hivi kwa macho yangu, nikasikia moyo umefanya wa, kwa sababu nikajua watu watatu wamekufa. Kuna mmoja ambaye nimemlalia, kuna wawili ambao nimewafunika juu yake. Alikuishia hapo, ninaangalia kwa macho yangu, nikaanza kubilingita. Umewahi kuona trekta linabilingita? Likatoka pale juu lilipokuwa linabilingita, linazunguka, likabilingita zaidi ya mara 10 mpaka mtoni chini. Lilipofika chini likakaa kawaida. Wakati bado natafakari, kwa sababu hapa njiani nilipobinuka nikasema kwa jina la Yesu, nikasikia na kwa jina la Yesu haitaki kwenda. Haujawahi kutana na hizo habari. Nilikuwa nimeshika Biblia na mimi nikawa kama wale wanaamini Biblia ina nguvu. Ikabidi sauti haitaki kutoka. Nikanyosha tu Biblia. Wakati hata mimi wanakemea mtu unalala na Biblia umeifanya ilizi. Biblia iko moyoni mwako, sema amina. Unaweka Biblia chini ya mto usinigwe na pepo, ndio maana bado linakuniga tu. Mwangalie jirani yako, mwambie koma kuweka Biblia chini ya mto, iweke moyoni mwako. Nataka kufanya Biblia ilizi. Nilipoangalia hivi, Mungu akaanza kuniambia uangalie mmoja mmoja kwanza. Nikamwangalia yule aliyekuwa anakata chini ya trekta. Nikakaona kalikuwa ni kijana nilikuwa nakapenda. Watu wanaofahamu filamu za zamani nilikuwa nakaita Kavandame, kalikuwa kana misuli, kako active kweli. Kweli nilipopinduka mimi nikasema kale Kavandame kameondoka. Mungu akaniambia muangalie Van Damme. Nilipogeuka nikakuta kana mashine yake kama ishi. Sikamefunikwa na trekta. Mungu akaniambia waangalie wale madereva wako upande wa pili wanajifuta tu namna hii. Ha, si wamefunikwa na trekta. Kwa hiyo nilipoambiwa niliwaacha pale na alikumzuru mtu, na nilipoenda watu wanaliangalia linavyobilingita na watu wameona. Nikawafuata kwanza. Maki nilikuwa naona murder case. Mimi si ndo nimewaajiri, nimewaua polini. Watu wa vijijini watasema nini huko? Nikawafuata kwanza. Mwazima. Sasa ule sasa na akili ya kidunia inakuja. Mungu ananiambia niko kazini. Mimi naamini bado haja yuko kazini. Nadhani labda ndani wana internal bleed hao. Unajua ukijua vingi unakuwa na matatizo sana. Kwa hiyo Mungu anasema hawa lazima watakuwa ndani hawa. Moyo umehama huko tumboni wenyewe. Wewe utafunikwa na trekta afu utoke mzima. Nikawafuata wanafuta vumbi tu. Ni hamjaoni hamu. Nikawaambia hili ni pepo. Wenyewe I say ila huyu mzee ni hatari. Wenyewe wanaongelea mzee. Tukatoka tukaenda kuliangalia lile trekta kule chini. Wazima wanatembea. Mimi siamini, nasema wataanguka. Hawezi kutoboa. Kama ndani ndio kwanza kanaruka. Tumefika kwenye trekta. Trekta halifai. Lakini watu wamepona. Steering, kichwa cha trekta kimesagika, steering imepinda. Aliyekuwa amekaa kwenye steering ni mzima. Wewe ulishawahi kuona wapi kitu cha namna hiyo? Kama sio dunamis. Trekta halifai, liliyoangukia wazima. Chuma kimepinda, mwanadamu ana mchubuko. Reprokos kala mama ndesa. Mungu atembee na wewe na nguvu. Maisha ya kuishi bila nguvu yaishe kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu. Dunamis.
Kwenye mafuta tuko. What you are looking for is power, and power iko ndani yako. I came like an angel to make sure I activate the power in you. Hiyo nguvu ndani yako lazima ionekane. Tunatoka pale shambani, tunapandisha juu, maana hata network kule ilikuwa ni ya shida. Tunaenda kwenye network ili tuwasiliane na watu. Tunakutana na mzee ambaye alikuwa hatuoni tuko wapi, tunafanya nini. Akatuuliza, mmepona? Nikamuuliza yule mzee, umeonaje? Akasema zimetokea ajali, trekta limeanguka. Sikutaka kuongea mengi. Mzee, trekta limeanguka hapa. Tumekutana na mzee barabarani kule panaitwaje pale tunapoingilia? Abiola. Kuna milima, kuna nini? Yuko Abiola anaona. Hakuna network kule, hamna aliyempigia simu. Sikumjibu kitu. Moyoni nilisema dunamis, mpaka nguzo ya mwisho naitoa. Kukata hadithi fupi, nilipakia nguzo zangu zote na nilizitoa. Kituko ambacho sijawahi kukutana nacho. Siku moja tunatoa gari ya mwisho, nikampigia simu yule mzee, nikamwambia ana msitu una nguzo zaidi ya 2000. Nikamwambia nataka nikuongezee hela nitufune. Akasema sitaki hela. Nikamwambia mzee, si unauza? Akasema saa hizi mvua ni nyingi hautaweza kutoa. Nikamwambia swala la kutoa ni lako, ni langu, nilete mwenyewe. Wewe kuona mtu hataki kuuza eti utashindwa wewe kufanya. Moyoni nikasema dunamis. Anaona zinatoka anashindwa kuelewa kwa nini zinatoka. Touch your neighbor. Look, I want to wind up. Muda wangu umeisha. Tukutane ibada ya pili, si ndio basi? Bado. Mnapenda story nyie. Ni story, ni dunamis. Dunamis. Mvua imenyesha. Mvua imenyesha kubwa. Tunatoa gari ya mwisho. Semi trailer, watu wanaofahamu magari. Semi trailer ho ina reduction, inaweza kuvuta matairi yake kama four wheel. Imepakia nguzo. Nguzo ni kitu kikubwa, si you know nguzo. Hii inayokuja huku bado ni ndogo, sisi tunaichukua ikiwa ndefu zaidi, maana inaenda kusaiziwa, ipunguzwe na imekauka hii, tofauti na likiwa libichi. Kwa hiyo inakuwa marefu ni mengi. Semi trailer imepakia nguzo 80. Sawa? Inapandisha hicho kieneo, mvua imenyesha kama matopetope. Ina slip, matairi yanazunguka tu. Trekta zifungwe mbele, zivute, zisaidie. Tukaita trekta mbili, zikaja zikafunga, zikavutana, twende, weka, trekta zinadunda dunda kule kule. Nyinyi watu wa Igombola, nyinyi watu wa Igombola. Nyinyi watu wa Igombola, lakini nikutane na Dunamis. Katrekta kanaruka ruka. Sasa mimi wana shida moja. Mpaka na mimi mwenyewe wanaijua. Hata mke wangu yeye anaonaga vitu vyangu vinaenda tu. Ila saa nyingine wanajiuliza anaomba saa ngapi? Ingawa ananijua nikiomba naomba kweli. Lakini ataniambia vitu vigumu afu mimi wasiombe. Mimi naombaga vitu vikiwa vyepesi, vitu vikiwa vigumu siwezagi kuomba. Mambo yakiwa tafu sijui. Ila wewe nakufundisha ikiwa tafu ongeza maombi. Ila mimi mfumo wangu mambo yakiwa kama rahisi ndio naomba. Mambo yakiwa magumu natumiaga mamlaka na nguvu tu. Tena kwa kutamka na siongei maneno mengi. Huwa najaribu sana kusikiliza maelekezo ya Mungu, ananiambia nifanye nini. Kwa sababu mambo hayawi magumu kwa sababu tunakuwa magumu. Mungu anaruhusu kuna kitu anakuwa anaongea. Jifunze kujua Mungu anataka kusema nini.
Dunda. Watu waisukume, nikataa kabisa. Nikamwambia hata wale wanaobeba walizozipakia wale sio kweli. Nikasema watu wenyewe wataniona ni kichaa. Trekta inashindwa damu na inasukuma hiyo sehemu ina nguzo. Ile sauti ikaniambia kwa ukali, waambie waisukume. Nikamwambia njooni. Nikamwambia shikeni hiyo sehemu, sukuma. Ah, bosi. Nikamwambia shika, sukuma. Waliposhika ikaanza kwenda. Ilipotembea kama hatua nne, nikamwambia iacheni, nijue wana mimi mweni wajui nafanya majaribio. Nijue inayosukuma ni mikono ya watu au ni ile trekta inavuta au ni dunamis. Baada ya pili kuna kitu nitakiongea very interesting. Wakanani? Wakaacha, walipoacha haiendi na trekta inadunda dunda. Nikajua ufunuo sio kusukuma, ni kuigusa, kwa sababu kuna malaika wanavuta wenyewe. Ila natakiwa nifundishwe mimi kwamba dunamis can work. Nikamwambia shika, wakishika inaenda. Wakaniambia bosi, ngoja tuendelee. Katika ile Marko sura ya 16 anasema ishara hizi zitaambatana naye. Maana yake nini? Huyu believer, huyu mtu ataamini, atatembea na nguvu itayoenda naye. Haya mambo ya washirika kuona mtu ana pepo, kupiga simu kwa mchungaji yamefika mwisho. Lazima mtembee na nguvu Golgotha. Lazima Guza ijue wako watu wenye nguvu Golgotha. Bwana akawatumie ishara na maajabu iende na nini katika jina la Yesu. Mwangalie jirani yako. Mwangalie kwenye macho. Mwambie jirani, dunamis. Mwambie tena dunamis. Simama kwa miguu yako.